Nandy na Tanasha ni miongoni mwa wasanii kutokea Afrika ya Mashariki ambao kwa mwaka huu 2020 wamefanya vizuri sana, na sasa wengi walikuwa wanasubiria kolabo kati ya Tanasha pamoja na Nandy, na hii ni baada ya Nandy kuweza kutease kwamba ametoka kusubiria, anatamani waiachie kolabo yao. Imekuwa muda mrefu zaidi kumekuwepo na ukaribu kati ya Tanasha pamoja na Nandy, na wamekuwa wakicomment kwenye each other kwenye posti zao kupitia Instagram, na ikionyesha kabisa huenda kukafanyika kolabo yoyote. Sasa kolabo yao wamesha record na anytime soon inaweza ikadondoka, kwa sababu umeiona hii teaser ambayo nimekuonesha hapa kupitia Jay Media. So anytime soon kazi ya Tanasha akiwa na Nandy inaweza ikaachiwa. So wengi wanasubiri kuona ni kitu gani hasa ambacho kimefanyika kwenye hii kazi, kwa sababu Tanasha Donna kwenye mainstream ya muziki ndio kwanza ndo anaanza. Kwa hiyo sio kama ni mkubwa kiasi hicho, lakini anafanya vizuri sana na huenda tukamwangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu kazi zake ambazo ameziachia kwa kipindi cha muda mfupi tu zimekuwa ni kazi nzuri ambazo zimefika mbali zaidi na kumfanya hata aweze kuchaguliwa kuwania tuzo za huko nchini Marekani na Afrima pia. So ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanatajwa kuwa ni wasanii bora wa kike Afrika ya Mashariki kwa muda mfupi tu. So Nandy pia always tunafahamu kabisa kwamba ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika ya Mashariki, na amechaguliwa kwenye tuzo mbalimbali na ameshinda pia tuzo mbalimbali. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa hits after hits. Kwa hiyo tunafahamu kile ambacho huwa anakifanya. Kwa hiyo collab ya Nandy na Tanasha Donna inaweza kuwa ni chemistry nzuri pia na ikatengeneza ushikaji pia, na ikawa ni miongoni mwa collab kubwa sana, kwa sababu zinazoshirikiana hapa ni nchi mbili, nazungumzia Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo wata exchange pia mashabiki na vitu kama hivyo. So kwa Tanasha inaweza ikawa ina advantage kubwa sababu yeye ndo anaanza muziki, kwa hiyo inaweza ikampa advantage kubwa sababu Nandy tayari ana wigo mkubwa sana kwenye muziki Afrika, si ndio? Na tunafahamu Nigeria huko kasha penetrate sana, kina Yemi Alade wanamfahamu vizuri kabisa. So tusubiri tuone itakuwa ni vipi, lakini kazi ndio hiyo na teaser ndio hiyo ya ngoma ambayo itakuja kati ya Tanasha Donna pamoja na Nandy. Niache comment yako kuhusiana na hili kolabo kubwa kabisa ambalo linakuja kutokea hivi karibuni kwenye mainstream ya muziki Afrika ya Mashariki.